Okay, ndugu mtazamaji wa DSS TV ambaye unatutazama hivi sasa katika chaneli yetu ya YouTube. Siku ya leo tulijaribu kuhudhuria kikao cha kamati ya Moses Mkoko. Hawa ni watu ambao unawaona sasa ni watu ambao wameamua kusimama vema kwa ajili ya kusimamia maandalizi mazima ya harusi ya kijana wetu Moses Mkoko. Na siku ya leo tutajaribu kuzungumza mawili matatu na wale viongozi na baadhi ya wanakamati wamejipanga kufanya nini juu ya sherehe yetu, juu ya harusi ya kijana wetu Moses Mkoko. Karibu kwa ajili ya kusikiliza mawili matatu ambayo tumekuandalia jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana
Amina. Watazamaji wangependa kujua majina yako kwanza.
mimi naitwa Agnes Timbiela, ni mkazi wa Tunduma.
Umejisikiaje kwanza kupendekezwa kwa mwenyekiti wa kamati hii?
Hii kazi ni ngumu sana, lakini kwa sababu ya uzoefu uliopo na kwamba tupo mjini hapa, haya majukumu ni majukumu yetu, tunahitaji kuyafanya kwa sababu tupo na yanatuhitaji tuyafanye. Kwa hiyo tumejipanga kuyafanya kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu atatusaidia. Isipokuwa tu ni kwamba kila mwaka kuna matukio na kila mwaka kuna matukio vile vile mapya mazuri. Kwa hili jambo tumejipanga vizuri kwamba huu ni mwaka mwingine, mwaka 2020, kwa maana penyewe hii sherehe itakuwa ni mpya pia. Itakuwa ni sherehe nzuri ambayo itakuwa imeandaliwa vizuri na watu wenye uelewa. Tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutakiandaa kitu kizuri. Watu wasubiri kukipokea na kukinjoi katika hicho kitu.
Asante, asante. Tunaamini kabisa tumemsikiliza mwenyekiti namna alivyojipanga kwa ajili ya sherehe yetu ya kijana wetu Moses Mkoko. Unawaambiaje watazamaji ambao wanakutazama hapa DSS TV siku ya sherehe, lakini pia waje kwa mchango wa kadi wa shingapi wanaweza kushiriki sherehe hii?
Asante sana. Kwa kweli sherehe zetu tunaziandaa kisasa zaidi na zinakuwa ni sherehe ambazo watu wanaenjoy. Kwa hiyo nawaambia watu kwamba watuchangie hela zile ambazo tumeomba watuchangie, kwa sababu tumepanga kwamba kiwango cha mwanakamati 100,000, kiwango cha kadi ni shilingi 40,000 kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo tunaamini kabisa watatoa na tutatengeneza sherehe vizuri. Hii sherehe tunawalika watu kwamba wajipange. Sherehe yetu itakuwa ni nzuri kabisa. Ni sherehe ya kufurahi. Wajiandae vizuri kwa mavazi, wajiandae vizuri kwa kuja wameshaini, kwa mambo yatakuwa vizuri kabisa na watafurahi. Ni sherehe ya kipekee pia ambayo itafungua mwaka vizuri, ambayo watu wataifurahia. Asante sana.
Amina, karibu sana.
Watazamaji wangependa kujua majina yako kwanza.
Kwa majina anaitwa Mr. Deus TTS.
Okay, umejipangaje katika sherehe hii ya kijana wetu Moses Mkoko hasa kwa upande wa kusherehesha katika swala zima la kushuti?
Asante sana. Kwa namna moja ama nyingine tu niseme kwamba katika shughuli hii kwa namna moja ama nyingine nimejipanga vizuri. Tarehe 30 mwezi wa 5 tuna vifaa ambavyo vitashuka vipya. Naamini watu watakao ndani ya ukumbi wataamini kwa haya ambayo nayasema. Na pia kwa sababu na nafasi ya pili pia kama mwenyekiti, kwa hiyo naamini kwamba siwezi nikaiangusha sherehe.
Jina la Deus TTS kwa mjini Tunduma ni jina kubwa sana. Ilikuweje kuweje mpaka unafahamika kwa namna hiyo?
Ya, kwa namna moja ama nyingine tu niseme kwamba unajua kuna kitu kinaitwa human resources, rasilimali watu. Ukishakuwa na ukishalijua hilo, ndio hivyo ambavyo kimenifanya leo mpaka nikafahamika zaidi kwa kukaa vizuri na watu, ndio kama hivyo watu wananikumbuka katika shughuli hizi.
Watu ambao wanakutazama DSS TV ambao muda huu wanakutazama wangependa kujua unapatikana wapi na pengine watakupata kwa namna gani?
Ya, mimi tunapatikana, niko pale ofisi ya TTS iko pale opposite na kituo cha polisi pale au Post Way. Kwa hiyo tunawakaribisha, karibuni sana, na tuna namba zetu ambazo pia watu tunatoa business card zingine zimetangazwa na tuna matangazo pia, lakini pia kwa namba ambao wanataka kunitazama kwa sasa ni 0757 11 52 76.
Asante ndugu mtazamaji wa DSS TV, na hapa tumekutana na mtu special ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuwavalisha maharusi. Tunapozungumzia maharusi tunazungumzia yani bwana harusi na msindikizaji wake pamoja na mameti na watu wengine wote na wanakamati pia. Ni mtu mwenye jina kubwa, tungependa kujua kwa nini jina hili limekuwa ni kubwa, lakini pia anafanyeje fanyeje, tujue majina yake kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin.
Watazamaji wangependa kujua majina yako.
Kwa majina naitwa Mfaume Mkalivala aka Baba Elvis Fashion.
Imekuwaje kwaje mpaka jina hilo limekuwa kubwa?
Nafikiri katika upande wa fashion najitahidi, niko vizuri.
Uko vizuri, unajiamini katika kazi yako?
100%.
Asante. Watazamaji wategemee nini katika sherehe yetu ya Moses Mkoko?
Hii 2020 Jahazi nikikabidhiwa mapema lazima lifike.
Sawa sawa, na tunaamini kwamba utakuwa umetuandalia mzigo mpya.
Wewe ni shahidi mmoja mzuri sana.
Asante sana mtazamaji wa DSS TV. Huyu ni anaitwa Mfalme Kalvari ambaye ni designer wa muandaji wa nguo mbalimbali za sherehe, lakini pia kukuandaa namna gani uvae. Okay, mtazamaji wa DSS TV ambaye unaendelea kututazama muda huu sasa, tumeonana na mlengwa. Naposema mlengwa anamaanisha bwana harusi mtarajiwa ambaye alitukusanya siku ya leo katika kamati hii ya maandalizi siku ya leo. Asante, tujue majina yake ni nani, lakini na mengine mengi tutajua kutoka kwake.
Yes. Kwa majina naitwa Moses Simkoko. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ndo nafahamika kihivyo yani. Yeah.
Asante, wewe ni bwana harusi mtarajiwa sasa. Kwanza kabisa umejipangaje?
Kikubwa nimejipanga vizuri yani kwamba mpaka nilipomvalisha pete maana yake nimeshajipanga. Cha ziada ni maombi tu, kumuomba Mungu na kuendelea kujiweka sawa kwa ajili ya tukio kubwa hili ya la tarehe 30. Yeah.
Asante. Ndoa za waimbaji wengi zimekuwa matatani sana. Na wewe ni mwimbaji. Sasa unaweza kutuambiaje kwamba wewe ni mwimbaji na umejipangaje kuhusu swala hilo?
Tunachokiangalia, hatuangalii kwa walioshindwa, tunaangalia kwa walioshinda. Kwa hiyo ukiangalia waimbaji wa mimi maloli modo wangu labda niseme waimbaji walioshinda. Siwezi nikaangalia kule walikoshindwa. Walioshindwa wananipa tu ni somo kwamba kumbe ukiwa hivi, kwa sababu wengi walioshindwa wengine wengi ni marafiki zangu. Kwa hiyo wengine nimejua kabisa kwamba matatizo walishindwa hapa na hapa na hapa na hapa. Lakini pia ndoa tu wanasemaga ndoa haina mwalimu. Kwa hiyo ni Mungu tu kwamba anaendelea kuzilinda ndoa za watu wengi. Unajua watu wengi ambao sio mastaa na ambao sio waimbaji wameachana wengi. Ila waimbaji tu kwa sababu anajulikana, yani ni kioo kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana unaona ndoa za mwimbaji huyu imevunjika, ndoa ya mwimbaji huyu inavunjika. Lakini ndoa asilimia kubwa nyingi kwa nyakati hizi zinavunjika. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumuomba Mungu aendelee kutulinda, kuangalia wapi na wapi nisimkosee mwenzangu, wapi na wapi turekebishane tunapokosea, hivyo yani.
Okay, Moses Simkoko, unahisi ni wakati sahihi wa wewe kuingia kwenye ndoa?
Ni wakati sahihi. Ilikuwa nitakiwa niingie muda sana na sikuingia. Kwa hiyo kama sikuingia hiyo muda mrefu ambayo hiyo nilikuwaga yani unakuwa unajua unatamani mpaka sometime unakuwa unatamani sasa sijui tu mimi nizae labda nje. Yaani unakuwa kuna vile vitu ulikuwa unatamani sasa hizi nitakuwa niingie kwenye ndoa, lakini nilikuwa kitamani alafu unakata muda unakuta umeahirisha, achana nayo. Unakata tena muda unakuta umeahirisha, achana nayo. Lakini wakati wa Bwana umefika. Huu mimi nasema ni wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana umefika, hakuna kipingamizi chochote kile. Si unajua vijana tushapita pita sana, alafu unakuta
Ni kweli. Swali lingine, unahisi huyu ni mke sahihi kwako?
ya ni mke sahihi kabisa. We mpaka namvisha pete. Yaani mpaka namvisha pete huyo iko sahihi. Walikuja wengi. Walikuja wengi. Tukawa nao katika maisha, tukawa kama marafiki, tukaachana nao. Walikuwa wengine wazuri wa sura, wengine wana pesa zao, wengine kwao ni matajiri. Yaani walikujaga wengi sana. Lakini mtu sahihi amekuja ndo huyu mpaka ambaye tumemvisha pete. Unaona?
Okay, vijana wengi mpaka sasa wanajikuta wamedondoka kwenye wingu la ndoa, hasa kwa swala la kupitishia madirishani. Ilikuwaje kuwaje mpaka wewe ukaamua kuandaa sherehe kubwa ambayo tunaitarajia hivi sasa?
Kwanza ni mtoto wa mchungaji moja. Pia nimezaliwa kwenye neema ya wokovu. Unaona, wokovu nimeukuta ndani. Alafu tatu, mimi ni mdau mkubwa sana wa maendeleo na napenda vitu vizuri. Kwa hiyo nikionaga kama vile Ima Mwakapugi hivi wanampa vitu vizuri kwenye harusi nini na nini, kwa nini mimi mwenyewe nisitamani kufanya vitu vizuri, unaona? Alafu pia inaleta heshima, heshima kwa nchi, heshima kwa kanisa, heshima kwa wazazi, heshima kwa familia.
Watoto wengi wa wachungaji wamekuwa ni wasumbufu sana, hasa kwenye masuala ya wokovu na kuto kufuata nyendo za wazazi wao ama hasa nyendo za Kristo. Imekuwaje kuwaje kwako na wewe unawaambiaje?
Shetani mjanja sana. Shetani huwa anaangalia apige wapi ili kazi ya Mungu isiende. Kwa hiyo kwa kupiga shetani ni kwa watoto. Hawezi akampiga baba, baba si amesimama. Shetani huwa anapiga kwa watoto, akishindwa kwa watoto kwa mama. Ndio maana unakuta kazi za Mungu nyingi zinasumbua kwa sababu unakuta familia mama na baba ndani hawaelewani. Lakini akikosa kwa mama na kwa basi ni kwa watoto tu. Kwa hiyo Hilo ni jambo tu ambalo lipo, yani shetani ndio kwa kupigia huko, hana sehemu nyingine shetani ya kupiga. Ni neema tu ambayo neema Mungu anatupa. Watoto wa wachungaji wengine tunakuwa hivi tulivyo, nasema tu ni neema, hakuna ujanja wote.
Okay, asante. Unawaambieje vijana ambao wanakutazama saizi ni mabachela na wanatamani kufikia level kama ambayo umeifikia?
Mimi ninachowaambia tu kwamba jamani, kufuata taratibu za kimungu, kanuni za kuoa ni raha sana, yani ni raha sana. Moja, yani kwanza moja unafaidika. Kuna jamaa zangu wengi tu wameoa, alafu wakioa kesho kutwa tu harusi wiki nanili, yani ameoa amevuta wiki moja, afu anakupigia simu, wewe mwanangu mboga zinanisumbua huku. Unaona huyu, unajua huyu amepita. Lakini ukifuata kanuni na taratibu una enjoy sana, una enjoy sana. Yes.
Swali lingine la karibu kabisa, mlikutana wapi?
Yani nilikutana naye location, nilikuwa na shoot wimbo wangu unaitwa Kesho Yako Yaja. Nikakutana naye location, lakini pia kaka yake alikuwa ni rafiki yangu mkubwa. Ila nilikuwa yeye simjui na huyu simjui. Kwa hiyo nilipokutana naye location nikamwambia njoo basi, kwa sababu yeye ni dancer. Kama watu wameona nyimbo nyingi, anaitwa Jessica Gazuko, nyimbo nyingi za kina Good Luck, nyimbo nyingi za kina Jessica Honole, za waimbaji wengi wengi wa kina Masanja nini yupo. Kwa hiyo ni dancer. Kwa hiyo nilivyokuwa na shoot nikakutana naye, nikapata mawasiliano na nini, tukaendelea urafiki. Baada ya hapo mambo yakatiki.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ni kaka alisababisha wewe kumpata ama ni nani kati yenu alitangulia kutupa neno kwa mwenzake?
Nimesema kakake nilikuwa namjua kivyake, afu ndo rafiki yangu mkubwa, afu yeye nilikuwa sijui kama ni kakake. Unaona, yani nilikuwa yani ni hivyo. Kwa hiyo sio kaka yake, mimi nilienda mwenyewe, afu kaka yake mwenyewe alikuwa ananizingua yani kwamba bwana naona kama umeanza kuongea sana na dogo, kuna nini huko? Alafu baadaye mambo yakajipa mwenyewe akakubali kicha wangu Gazuko.
Asante. Unawaambieje vijana ambao pengine walikuwa wanamtupia macho Jessica, lakini pia mabinti ambao walikuwa wanakutupia macho wewe?
Siku zote yani kwamba tunakuwa na marafiki, lakini baadaye unampata mtu wako sahihi. Najua wengi walikuwa na wengi wanamtamani, so kwamba wanamtaka, yani wanataka wengi wanamtamani, ndio maana huwa wanamuita, lakini mtu anayemtaka ndio yule ambaye ameenda amemvalisha pete na nini. Lakini na mimi sina watu ambao walikuwa wananitumbia macho. Sijajua, unawezekana kuna watu kweli walikuwa wananitupia macho, lakini sijajua, ila kusema tu ukweli kwamba ni milango imefungwa. Milango imefungwa. Kama ana la ziada basi anaweza kaenda kaona wachungaji.
Okay, asante sana. Neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama na ambao wanasubiri kwa hamu sherehe yako ambayo ipo hivi karibuni.
Cha kwanza ni washukuru wakazi wa Tunduma, wakazi wa Dar es Salaam ambao nilikuwa nafanyia kazi na naendelea kufanyia kazi, lakini niwashukuru wakazi wa Tunduma kwa moyo mkuu kabisa wa kujitolea. Niwashukuru DSS wameendelea kueneza habari zangu. Mara nyingi nilipokuwa Tunduma nikifanya interview anaendelea. Na hii hapa tu niwaombe wakazi wa Tunduma, ndugu zangu, rafiki zangu, naomba mnisapoti katika hii sherehe ambayo iko mbele yangu ya tarehe 30 mwezi wa 5. Nahitaji sana support yao. Unajua sherehe ni watu, na bila watu huwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo nawaomba sana sana sana, mtoto wenu niko hapa Tunduma, ndo nyumbani kwa wazazi wangu. Tutajenga hapa, tutaishi hapa, tutamalizia maisha yetu hapa hapa, lakini huko kwingine tunaenda kutafuta na kurudi. Niombe tu support yao kubwa sana.
Asante ndugu mtazamaji wa DSS TV, mahali popote ulipo, tupo. Tumejaribu kuzungumza na bwana harusi mtarajiwa Moses Simkoko ambaye tumemsikiliza ni kipi amejiandaa na ni kipi ambacho anatarajia. Tumejua vitu vichache, lakini tutaendelea kujua zaidi pale ambapo sherehe yetu itakuwa imefikia wakati wake. Ulikuwa nami Emmanuel Mwakapugi hapa DSS TV. Unaposikiliza habari zetu, unapofuatilia, usisahau kusubscribe hapo chini kwenye alama nyekundu. Asante.